Swala uzalendo ndio litatufanya nchi hii tuendelee kujitawala. Tumeshatawaliwa sana na wazee wetu waliotangulia walipambana dhidi ya watawala waliotawala nchi hii, sisi tukiwa koloni. Malengo ya watawala wale ilikuwa ni kunufaika na rasilimali za humu ndani. Waliondoka nchini na kuacha rasilimali kwa sababu wazee wetu walikuwa na nguvu ya umoja na uchungu wa nchi yao, wakaamua kuweka mapambano mbele na kuwaondoa wakoloni na hatimaye tukapata uhuru. Uhuru huu ndio utatufanya sisi tuendelee kuhudumisha na kujipatia manufaa bila ya watawala. Leo hii tumeona watawala wanarudi kwa sura nyingine. Tumeona watawala wanarudi kwa sura nyingine. Na sura nyingine ni kwa kututumia sisi tusiokuwa wazalendo wa nchi hii, kwa kutupatia visenti senti ili kuja kulingiza matakwa yao hapa kwetu, kwa lengo tena rasilimali zetu zirudi tena kama watawaliwa. Sina uhakika kama skauti mko tayari kutawaliwa tena. Sina uhakika kama skauti Tanzania mko tayari kufungua milango ya wakoloni kurudi tena Tanzania kututawala. Lazima tuwe huru. Lazima sasa tuwe wazalendo. Tulisemee taifa letu, tulilinde taifa letu, tulipiganie kwa maendeleo taifa letu. Tunaweza. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli mara kadhaa kwenye hotuba zake ameendelea kutukumbusha kwamba Watanzania sio watu maskini. Watanzania hatuna sababu ya kukubali tena kuja kutawaliwa. Watanzania tuna rasilimali nyingi. Hizi rasilimali ni za Watanzania. Hata baba wa taifa wakati wa uhai wake alisema hatutakubali kuchimba madini yetu kwa masharti au matakwa ya mtu mwingine wa nchi nyingine, na kama hatuna uwezo wa kuchimba tutayaacha yabaki ndani ardhini, kwenye ardhi yetu mpaka tutakapopata ujuzi. Ndugu wa Tanzania, tumepata ujuzi wa kuchimba rasilimali yetu. Tusikubali mtu yeyote kutoka nje kuja hapa na kutaka kututawala kwa sura nyingine. Lakini tusikubaliane na Mtanzania yeyote anayetumika na hawa kuja hapa Tanzania kuja kuingiza namna yoyote ile ya kutaka sisi tutawaliwe. Ni muhimu sasa kwa wizara zetu zote mbili, Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuweka mkakati wa kuhakikisha kwamba matawi ya skauti yanakuwepo kwenye shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vikuu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, wakuu wa mikoa wa wilaya ndio walezi wa skauti katika maeneo yao, lakini sasa hawatekelezi wajibu wao. Na mskauti mkuu ameeleza hapa kwamba wako, ingawa amesema baadhi, baadhi, lakini nataka niseme ni wengi mno ukilinganisha na idadi yao. Bado hawajui kama skauti ni chombo kinacholelewa na wao. Leo tuna mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote. Nilitarajia pia hata mkuu wa wilaya mmoja angalau hapa Dodoma tungekuwa naye. Sasa niwaelekeze wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao ndio walezi wa skauti. Ofisi yangu, ofisi ya Waziri Mkuu ambayo pia ina kitengo cha maafa, Kitengo ambacho kinapata ushirikiano mzuri sana na Scout Tanzania kwenye matukio mbalimbali. Nahitaji kujua idadi ya Scout waliounganishwa pamoja walioko kwenye mkoa kwa kukusanya takwimu za kwenye wilaya zote Tanzania. Itanisaidia sana ninapokwenda kufanya ziara kwenye mkoa wote, wilaya yoyote, na hasa kwenye ziara zangu ninapokuta Scout, nione kwamba jeshi moja kati ya majeshi ya ulinzi lipo ambalo ni Scout. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Scout, nitoe wito kwa wakuu wa mikoa wote kushiriki na Chama cha Scout Tanzania katika mipango yao mbalimbali ya maendeleo katika mikoa yote. Hii ni pamoja na kuwawezesha vijana wa Scout ambao tayari wanavyo vikundi kupata fursa miradi ya vijana inayotekelezwa ndani ya mikoa yenu. Lakini agizo hili halitabaki tu kama tamko hivi. Mimi mwenyewe nitaliandikia kwa wakuu wa mikoa wote nchini.
Katika kuunga mkono kuhamia Dodoma, Chama cha Skauti Tanzania tumeomba kupatiwa ardhi kwa ajili ya kujenga kambi ya kimataifa, chuo cha ufundi, nyumba ya kulea vijana walioathirika na madawa ya kulevya, kituo cha michezo, karakana, hosteli ya mafunzo, maeneo ya utalii na utamaduni, bustani za michezo na mashamba darasa. Kwa mujibu wa taarifa ya jiji la Dodoma, wanakusudia kutupatia ekari 662. Kati ya hizo ekari 461 zimeshafanyiwa uthamini na nyingine bado zinaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuletea taarifa kwa maandishi ya kinachoendelea sasa. Tunaamini tutakapopatiwa eneo hilo tutakuwa tumejenga kambi hiyo pamoja na vitega uchumi ili kupunguza utegemezi kwa serikali kila tunapohitaji pesa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miaka iliyopita Skauti ilikuwa ikipata ruzuku kutoka Wizara ya Elimu, idara ya sekondari. Tangu shule zihamishiwe TAMISEMI hatujapata uwezeshwaji, bali tunategemea ufadhili wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wadau wengine wanaopenda uskauti. Shule za msingi zilizopo ni 18,152, shule za sekondari zilizopo ni 5,142, jumla zipo shule 23,294. Endapo kila shule ingeliweza kutuchangia shilingi 1,000 tu kwa mwezi, tungeliweza kupata milioni 23,294, na kama wakipenda wakituchangia shilingi 12,000 tu kwa mwaka, tunaweza kukusanya shilingi milioni 279,528, na hivyo tukapunguza kuwasumbua makatibu wakuu na wadau wengine katika kukifanya chama kijiendeshe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba utusaidie kwa hilo kuona vile ambavyo itafaa.